Mtazamaji wa Nish TV, leo tuko hapa kuhakikisha tunakuletea habari nyingine za kimichezo. Bana, kama tunavyojua leo timu ya taifa yani Taifa Stars ilishuka dimbani kumenyana vikali na timu ya taifa kutoka kule nchini Uganda. Leo bana, Taifa Stars ameweza kushinda na kupata alama tatu muhimu, goli letu likifungwa na Simon Msuva akipokea pasi nzuri kutoka kwa Dickson Job, na ilikuwa ni dakika ya 68 goli lilikuwa inaingia kimiani. Sasa pointi hizo tatu zimeweza kuifanya Taifa Stars kufikisha alama 4 na kuwa mtu wa pili kwenye kundi F, ambapo kileleni yupo Algeria anayeongoza kwa pointi 12. Na tujue kwamba timu hizo zinajipatia nafasi au zinapata tiketi ya kwenda kucheza michuano ya AFCON ni mwaka 2024. Lakini tukiachana na hapo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuchangia tiketi takriban 2000 kwa mashabiki watakao kuja kutazama mchezo wa marudiano kati ya Taifa Stars na timu ya taifa kule Uganda. Itakuwa ni siku ya Jumanne, yes, ambayo itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi huu Machi. Lakini pia wasemaji wa vilabu mbalimbali vya hapa nchini Tanzania, kwa mfano ni Simba, Yanga pamoja na Azam, wameweza pia leo kuendesha harambee kuhakikisha wanahamasisha watu kuchangia tiketi na mashabiki wengi kuweza kufika siku hiyo ya Jumanne tarehe 28 kuhakikisha wanashuhudia mchuano huu wa marudiano waje kusaka tiketi ya kwenda kucheza AFCON. Lakini waziri mwenye dhamana ya michezo alisema kwamba kama timu yetu itafanikiwa kwenda kucheza hiyo michuano ya AFCON, timu itapewa shilingi milioni 500 kama ni sehemu ya hamasa kuhakikisha wachezaji wanafanya vizuri. Bana, hizo ndo habari za michezo tumeweza kukuletea wakati huu. Mimi ni Tora Boy na hii ni